Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebaba, ukiwa ni mwendelezo wa taarifa ambayo tunaendelea kuiripoti ikiwa inahusisha kanisa ambalo liko maeneo ya Nduruma pale panaitwa kwa Pole, kata ya Akeli wilayani Arumeru, ambapo kuna klipu zilizagaa kwamba watu walienda kufanya fujo pale na kumnyang'anya maiki mchungaji siku ya Jumapili wakati akisalisha. Sasa tumezungumza na mwenye eneo lile ambalo alitoa kwa kanisa, alitumia utaratibu gani kutoa kwa kanisa hadi majirani waamue kuchukua hatua hizo ambazo wao wanaziona kwamba ni sahihi. Anafahamika kwa jina la Valence Tarimo, ambaye yeye pia analalamikia namna ambavyo kanisa hilo linabugudhiwa na yeye pia kukutwa na kadhia, kukamatwa na jeshi la polisi na kutoa kiasi cha fedha 120,000, ndipo akaachiwa huru, na huku akishtakiwa kwa kosa la kuwapa kanisa ardhi. Na kesi iliyofunguliwa dhidi yake ni kelele zinazosababishwa na kanisa, lakini yeye anashtakiwa kwa nini ametoa ardhi kwa kanisa hilo. Tumsikilize hapa, maana tumezungumza naye akilalamikia namna ambavyo utaratibu unaotumika wa yeye kumuhusisha na eneo lile ambalo alishalitoa kwa ajili ya kanisa sio sawa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba underscore Babas.
Kwa majina mimi naitwa Valence Valentin Tarimo, ni Mchaga. Mimi lile eneo niliwapa watu wa kanisa na wao wakawa wamenipa eneo lao lingine. Tukawa tumefanya hati tu kwa mwenyekiti wa kijiji kwa sababu yeye ndiye anajua mipaka lile eneo. Umenielewa? Baada ya hapo mgogoro kwa umetokea. Na mgogoro baada ya kutokea ulianza kipindi toka mkuu wa wilaya akiwa Jerimuro. Wamefuatilia Jerimuro akashindwa kuondoa watu wa kanisa. Akaja sasa huyo bwana Solomon na wenzake watatu ambaye ni Shirima na mwingine anaitwa Sefu. Ndio hao ndio walikuwa wamenishtaki mahakamani kwa mara ya kwanza. Nikawa nimemweka mwanasheria nikatumia zaidi ya milioni 3. Milioni 3 4 nilimpa mwanasheria. Ile kesi imefutwa.
Na walikushtaki mahakamani kwa kosa gani?
Kwa kosa eti kuwa mimi ndo mmiliki wa kiwanja, inatakiwa niondoe wale watu wa kanisa pale. Baadaye sasa wakati kesi imeendelea, kesi imefutwa. Baada ya kufutwa ndo tena Jumatatu nikashikwa nikawekwa mahabusu. Nilivyowekwa mahabusu nikaja nikadhaminiwa. Kudhaminiwa ndio nikawa namwambia askari sasa, huyo kwa jina sio alijiita Deo. Namwambia nipeleke mahakamani hataki, nipeleke mahakamani hataki. Ndio hivyo tu.
Labda watu wangependa kufahamu kwanza, ile kesi ilifutwa kwa sababu gani? Mahakama iliona haina mashiko au ni kitu gani kilitokea?
Waliona haina mashiko na ndio maana ilifutwa.
Sawa. Kanisa ilikuwaje ukawapatia lile eneo? Labda watu wangependa kufahamu.
Kanisa wao baada ya kujua lile eneo ni la kwangu walinifuata nyumbani na mbuzi na blanketi na sukari na majani ya chai. Mimi nikawaambiaje, mbuzi mimi sitaweza kuchukua. Nipeni tu hii blanketi na sukari na majani ya chai. Umenielewa? Hii mbuzi nendeni mkafanya harambee, mtakachopata chochote mjenge pale. Cha kufanya nitafutieni eneo lingine ili mimi niwaachie lile pale. Umenielewa? Wakaenda wakafanya hivyo kweli, wakanipa eneo lingine. Baada ya kunipa eneo lingine mimi nikawaachia pale. Umenielewa? Basi ndo wakaanzisha kanisa lao. Kwanza kabla hapo kanisa lilikuwa pembeni ya hapo hapo tu, lilikuwa kama ng'ambo ya barabara. Baada ya kupata kile kiwanja kwa sababu kilikuwa kikubwa kidogo, ndo akahamia hapo sasa nilipokuwa mimi.
Kwa hiyo hakuna mkataba ambao labda tunakwambia mkataba hujakaa sawa sawa, yani masuala ya tamaduni zetu za Kiafrika tu.
Ambaye anatakiwa niulize mkataba hujakaa sawa sawa ni mahakama, si polisi.
Sio polisi.
Sio polisi, wala polisi hana mamlaka hiyo kabisa. Yeye ni kuchukua mimi maelezo na kunipeleka mahakamani. Kule mahakamani ndo tutapata haki sasa, kama mkataba ni fake au ni original. Si polisi, yeye ni nani kwani?
Na nyinyi mliweka mkataba gani na kanisa ili isilete mgogoro kati yako na kanisa wakati mwingine labda mkiwa hampo?
Ule tuliweka kijijini, tukaandikishana kijijini, ukagongwa muhuri na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, basi tukawa tumemaliza. Kwa sababu sio swala tena tuliona tusumie gharama tena tuende tena sehemu nyingine, sehemu mbali, na wakati maeneo ni ya kwetu na sisi ni kama vile ni wazawa pale. Mimi pale niko toka mwaka 90.
Okay.
Hao wote wanaoleta kelele wamenikuta. Akiwepo hata mchungaji mwenyewe amenikuta.
Sasa kiutaratibu hizo sukari na nini, yani kimila zetu inakuwaje?
Zikiletwa kwa nini yani zinakushawishije kimila hivi?
Yani zile ukiletwa kama mila zetu za Kichaga au za Kiarusha au za Kimeru. Ukiomba na kitu cha namna ile huruhusi kukataa. Ukikataa ile inakuwa kama vile ni laana.
Kwa hiyo ilikusukuma wapi kanisa?
Ilinisukuma kabisa, nikashauriana na mke wangu, Hapo
Kadhia ipi ambayo unaipata wewe baada ya kutoa lile eneo ambalo wao wanalalamikia kwamba kuna kelele, wewe umetoa kiwanja, kwani kuna mgogoro wowote? Kuna mtu analalamikia kwamba kile kiwanja sio cha kwako uliowapa kanisa?
Pale hakuna mgogoro wa ardhi. Pale kuna mgogoro wa sauti. Baadhi ya majirani wanasema kwamba lile kanisa linapiga kelele. Kwa hiyo liondoke pale. Na kuondoka pale wanadai mimi ndo mmiliki wa kiwanja. Mimi niwafukuze wale watu. Kiwanja si mali yangu. Wao walishanipa kiwanja kingine na mimi nikawachia kile pale.
Na hadi wanakukamata huwa wanatumia process gani? Maana kuna wakati tumewahi kusikia kwamba uliwahi kukamatwa, ulivyokamatwa uliambiwaje na polisi na ilikuwaje ukaachiwa?
Mi baada ya kuandika baada ya kuwekwa ndani sana nilikuja nikadhaminiwa nikatoa.
Yaani walikuja kukukamataje katika hali gani?
Alikuja akanikamatia hapa hapa soko kuu.
Askari.
Askari ndio akanipeleka USA, kituo cha polisi.
Kituo cha polisi.
Akaniweka ndani. Baada ya kuniweka ndani nikaja nikadhaminiwa na bwana mmoja anaitwa Festo Mas.
Kabla hujadhaminiwa alikwambia kwa nini amekukamata?
Hajaniambia kosa lolote, ameniambia mimi ndo nasababisha kelele pale. Kwa hiyo mimi nimeshtakiwa na watu wa NEMC. Nikamwambia sasa watu wa NEMC walionishtaki wako wapi? Twende mahakamani. Hakuna, mimi sijaona mtu wetu wa NEMC, sijaona huyo Solomon, sijaona kitu chochote. Kwa hiyo mimi niliandika maelezo. Akachukua hela, mimi nikaondoka.
Akachukua hela katika utaratibu gani?
Si ndio dhamana sasa?
Shilingi ngapi?
Alichukua 120,000.
Akwambia kwamba ndo dhamana
Alichukua kwa ule Festo sasa.
ambaye alikuja kukutolea dhamana.
Na mimi nikamrudishia Festo ile hela yake. Akaniambia mimi pole askari.
Kwani wakati umefika pale kituo cha polisi, kwanza ulikaa kwa muda wa masaa mangapi?
Nilikaa masaa kama 6 hivi.
Masaa 6.
Alinikamata saa 2 asubuhi. Akaniweka lock up saa 3. Nikatoka saa 9.
Na wewe uliwahi kukutana na watu wa NEMC na kuzungumza nao kwa namna moja au nyingine?
Sijaiona mtu yoyote wa NEMC mimi hata siku moja.
Sasa wakati unatoka pale, yani kufuata taratibu za kupata dhamana, yeye alikwambia ili udhaminike natakiwa uwe na nini na nini?
Haja nani kitu chochote.
Kwa ni hela ilivyofika tu kaambiwa uko huru. Baada ya kutoa hiyo 120,000 wakakwambia urudi pale polisi kwa kipindi kipi?
Hajaniambia nirudi wala nini. Yaani niambia nenda tu.
Kwa leo hii unakuja mbele ya vyombo vya habari. Sisi tunakuhoji baada ya kile ambacho kinaendelea kwenye lile kanisa. Una kipi cha kuzungumza juu ya namna ulivyokamatwa, namna ambavyo ulitoka?
Mimi ambacho nacheza kuongelea kwamba mimi kwanza ule askari anirudishie hela yangu. Mimi sitaki kitu kingine, anipe hela yangu kwa sababu mimi sina kosa lolote. Umeelewa? Alafu pili, mimi lile eneo si mali yangu, ni mali ya kanisa. Akitaka aende ngazi ya kijiji, kata, yote ushahidi upo kule. Kwa sababu huwezi niambiwa ni askari unakaa USA, wewe ndio unajua wale majirani wa pale. Anayejua ni mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji. Hata mtendaji anaweza asielewa watu, lakini anaelewa ni mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji, ndio wanajua mipaka wale watu, kama eneo kweli lina mgogoro, halina mgogoro, lakini eneo halina mgogoro. Kitu chenye mgogoro pale ni sauti.
Sasa hebu waeleze watu ambao wanakufuata wewe wakikuhusisha na lile eneo, unahusika hivi sasa ama hauhusiki? Na kama hauhusiki, kwa nini hauhusiki, ili wasikufuatilie waendelee kuwafuatilia watu wa kanisa kama una shida yoyote?
Mimi sihusiki kabisa. Sihusiki na lile eneo kabisa. Mwenyekiti anajua, diwani anajua, wote ngazi zote za kijiji wanajua mpaka kata. Kwa lile eneo si mali yangu, ni mali ya kanisa.
Na wakati wanakupeleka mahakamani walikupeleka kama nani?
Wanipeleka kama mwenye eneo, yani mimi ndo mwenye eneo sasa. Ndio walikuwa wanalazimisha wao.
Kuna madhira yoyote ambayo unayapata juu ya hili jambo kuendelea kuwa hivi?
Hapa sasa hivi ndo nataka nirudi tena mahakamani niweze kudai gharama zangu. Hiyo ni lazima na ni kitu cha msingi kabisa. Kwa sababu nimesingiziwa kitu ambacho sicho. Umenielewa? Ingetakiwa kwanza wapeleleze kijiji nini nini, ikishindikana ndio mtu uende mbele, lakini hakuna taratibu za namna zilizofuatiliwa. Wao walichukua tu maamuzi ni mahakamani mahakamani, ndo kama hivi.
Na labda unapoenda kuomba gharama, unaenda kuomba gharama kwa kuwashtaki wakina nani hasa?
Ni huyo Solomoni, Shirima na Seif, kwa sababu ndo alinishtaki mimi.
Okay. Wakati polisi ambao wamechukua fedha yako
Huyo naye pia nitampeleka mahakamani pia. Kwa mujibu wa sheria lazima tuende mbele.
akikupatia hela yako, mnaweza mkakaa
Mimi naweza tu akinipa hela yangu mimi naweza nikaachana naye. Lakini bila hivyo mimi nataka nitafute mwanasheria niende naye mahakamani na muda huo ninao kabisa. Ili niweze kupata haki yangu.
na kwa namna ambavyo wewe ulitoa ile fedha kwa sasa hivi unaona ni kama ilikuwa kwenye utaratibu au ni rushwa ya kulazimishwa?
Ni rushwa kulazimishwa, kwa sababu mimi aliniita pale nitoe maelezo. Kufika pale badala ya maelezo nikaambiwa vua viatu, ingia lock up. Kwa kosa ambalo mimi silifahamu.
Umenielewa? Yaani inakuwa kama vile tunatishana tishana tu. Nikamwambia bwana, mimi sina kosa, unaniweka ndani kwa sababu gani? Akaniambia utajua. Ndio baadaye nilipokuja dhaminiwa, akachukua maelezo yangu, haya maelezo umeshachukua, twende mahakamani. Hataki, anataka nini sasa? Kama sio kunipotezea muda tu.
Na nadai kwamba NEMC ndo amekushtaki wewe.
Ndio amenishtaki, lakini mimi sijaona mtu yote NEMC alinipigia simu, sijaona mtu yote NEMC alinishtaki. Yaani ni vitu tu ambavyo inakuwa kama wale mabwana wanatumia pesa kwa ajili ya sisi kututesa.
Na NEMC utaratibu wao wa kisheria upo kwamba kabla ya kumpeleka mtu mahakamani huwa wanampa barua tatu za onyo. Je, kuna barua yoyote ambayo amekufikishiwa?
Hapana, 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 hapana. Wala hakuna barua ilienda kijijini, wala kata, wala mimi sijapewa barua. Mimi eneo lile mimi sihusiki.
Wewe ulishalitoa kwa kanisa.
Kwa kanisa mimi nilishawapa siku nyingi, 2019 si mwezi wangapi ndo niliwapa. Kama ungelikuwa kuna shida, wao wangedili na kanisa, sio mimi. Mimi sihusiki kwenye lile eneo. Na uongozi wote wa kijiji unajua mimi sio muhusika pale. Sina nguvu ya kuwatoa.
Na pale.
Mimi nilikuwa mmiliki mwanzoni, nikawaachia kanisa baada ya kuniomba. Yaani kuanzia barabarani labda mpaka kule juu kuna zaidi ya makanisa labda matano. Matano au sita. Yako pale.
Na yote yako kwenye makazi yako.
Yako kwenye makazi ya watu, mtayaona tu ya turubai, mengine ya mabati, mengine ya nini.
Na kinachogombaniwa pale sio kwa nini kanisa liko pale, ni kelele.
Ni kelele. Watu wanasema watoto wao halali, sijui nini. Sasa hilo hatuwezi jua, labda mtu ana vitu vyake, anaona labda kanisa linaleta usumbufu. Si haituhusu sisi.
Na hakukuwahi kuwa na zuio kwamba yale maeneo kusiwe na kanisa.
Haijawahi, haijawahi kwa sababu pale hakuna mipango miji. Umenielewa? Hakuna mtu ambaye alishapima akasema hili ni eneo la msikiti, hili ni la kanisa, hili ni la nini. Ile ni watu tu, ni maeneo ya watu. Akija akikuta eneo lako wanaweza kukodishe au wanunue. Watu wanaweka makanisa na watu wanaendelea kuabudu.
Sawa, mwisho kabisa serikali inatutazama hapa. Na serikali ndio yenye jeshi la polisi, lakini pia serikali ina watu ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi zaidi ya polisi, kwa sababu polisi wako chini ya hao wenye mamlaka ambao pia wako upande wa serikali, wakati pia serikali pia ni wananchi.
Ni kweli kabisa.
Una lipi la kuzungumza la mwisho kabisa?
Wanaofanya maamuzi sawa, wakati mwingine wajaribu kupitia kwenye ngazi za vijiji au ngazi za kata ili kupata ushahidi kamili kabla hujamshika mtu na kumpeleka polisi, kumpotezea muda wake na mambo mengine. Kwa sababu ile kunikamata kama mimi naweza nikasema ile ni mtu ambaye anatengeneza masuala ya rushwa. Umenielewa? Kwa sababu kama mimi nilikuwa sina kosa, ingetakiwa kwamba wewe uchukue maelezo uniachie mimi niende, kwa sababu ile kitu mimi hainihusu, sio kuniweka lock up. Umenielewa? Hapa mimi mwenyewe najikuna kinyama, nimeng'atwa na makunguni, kwa mimi sikaga lock up toka nimezaliwa. Umenielewa? Lakini sasa kutokana na haya mambo yake sasa kibabe, kutokana na alipewa rushwa, akaja tena huku mimi ananiarrest. Umenielewa? Kwa nguvu. Umenielewa? Kaa lock up. Kwani mimi nilikuwa nakosa gani? Labda mmuulize huyo bwana.
Na kwa taratibu za dhamana lazima kuwe kuna barua ya mtendaji ilitumika ili upate dhamana au ni hela tu?
Hakuna cha barua mtendaji wala nini. Ni hela ilitolewa, maelezo, nenda. La mwisho mimi ni ule polisi arudishe hela yangu tu, sina kitu kingine mimi. Basi 120,000 tu anirudishie.
Shilingi ngapi? Anajua namna ya kupata na kuirudisha.
Ya tume hata kwenye simu. Lakini hela yangu mimi airudishe. Asipoirudisha tutazidi kwenda mbele zaidi.
Ni kizungumkuti kabisa kinachohusiana na kanisa hilo ambalo ni la FPCT lililoko maeneo ya Kwapole katika kata ya Kyeri wilayani ya Arumeru. Umemsikia huyu mwenye eneo, lakini pia kuna viongozi ambao pia walikamatwa akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Akeri kwa sababu hiyo hiyo ambayo nimekwisha kueleza ya hilo kanisa kwamba anakamatwa kwa nini analisaidia kanisa. Sehemu inayofuata utawapata hao viongozi wakilalamikia utaratibu unaotumika, huku meneja wa NEMC kanda ya kaskazini Lewis Nzali nimezungumza naye na kunieleza kwamba wao Arumeru au kwenye wilaya yoyote huwa hawana afisa yoyote wa NEMC, na kama kuna mtu yoyote alienda kujitambulisha kwamba anatokea NEMC hilo ni kosa. Lakini pia akadai kwamba kwa kuwa wao hawana afisa na hakuna mtu yoyote alienda, hawajawahi kumfungulia mtu kesi mahakamani kutokea wilaya ya Arumeru wala kufunga kanisa eti kwa madai kwamba kuna kelele. Huku jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wake RPC Justine Masejo tumemtafuta kwa njia ya simu mara kadhaa bila mafanikio ili kuelezea hichi ambacho kinalalamikiwa na huyu ndugu yetu Tarimo ambaye alitoa eneo kwa nia njema, lakini mwisho wa siku nia njema yake hiyo kwake imekuwa ni mateso na anadai fedha yake. Je, atarudishiwa? Endelea kufuatilia Global TV. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba _Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali.
Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.